And then later on we shall take the Holy Communion
Neno. Alafu baadaye tutashiriki meza ya Bwana
and we shall be blessed.
na tutapata kubarikiwa.
We are beginning to talk about provoking our season through actions of faith.
Tunaanza kuzungumza juu ya mada ambayo ni
Provoking our seasons through actions of faith.
kuchochea misimu yetu, kuchochea misimu yetu kupitia hatua za imani.
Part 1.
Sehemu ni ya kwanza,
Provoking our seasons through actions of faith. Part 1.
kuchochea misimu ama majira yetu kupitia matendo ama hatua za imani, sehemu ya kwanza.
What is faith?
Je, imani ni nini?
I have defined in the past what faith is, but I will still keep learning.
Hapo awali niliweza kueleza maana ya imani, lakini bado nitarudia tu.
So what is faith?
Kwa hivyo imani ni nini?
Faith is being fully persuaded over the fulfillment of God's promises in your life.
Ni namna ya kushawishika vikamilifu kuhusu ule upeanaji ama uweza wa Mungu katika maisha yako.
Faith is being fully persuaded over the fulfillment of God's promises in your life.
Ni kule kushawishika vikamilifu kuhusu kutimilika ama kutimizwa kwa mapenzi ya Mungu katika maisha yako ama ahadi za Mungu katika maisha yako.
Romans chapter 4.
Warumi 4.
Romans chapter 4.
Warumi sura ni ya 4.
We are clarifying, adding to what we understand what faith is.
Tunatia wazi tu kuongeza kwa kile ambacho tumeelewa imani ni nini.
Chapter 4, verse 20 and 21.
Warumi 4:20 na 21.
He did not waver at the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, giving glory to God. 21. And being fully convinced, some version says being fully persuaded, that what he had promised, that is God, he was also able to perform.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Abraham, when God gives him a promise in Genesis chapter 12, verse 1 to 3,
Abrahamu wakati Mungu anampa ahadi katika Mwanzo 12:1-2,
Abraham believed the promise
Abrahamu aliamini ile ahadi
that he'll be a father of many nations,
ya kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa mengi,
and he will be blessed, and he shall become a blessing.
ya kwamba utabarikiwa na utafanyika baraka,
And whoever blesses him will be blessed, and whoever curses him will be cursed.
na ya kwamba yeyote atakayembariki atabarikiwa na yeyote atakayemlaani atalaaniwa.
Abraham took God by his promise.
Abrahamu akamchukulia Mungu kwa ile ahadi yake.
And the Bible says he did not waver through unbelief concerning the promise of God.
Na Biblia inakiri kwamba hakusita kwa kutoamini kwa ile ahadi aliyompa Mungu.
But Abraham was strengthened in his faith and gave glory to God.
Na basi Abrahamu akatiwa nguvu katika imani yake na akamtukuza Mungu.
Because Abraham was fully persuaded what God has promised him, he has the power to perform it.
Manake Abrahamu alikuwa ameshawishika vikamilifu ya kwamba alichomwahidi Mungu ana uwezo kumtendea.
Faith is full persuasion of what God promises, he has the power to fulfill.
Imani ni kule kuwa na hakika ya kwamba alichoahidi Mungu atakuja kukitenda.
When God gives you a promise, you must be fully persuaded that that promise he has the ability to perform.
Wakati Mungu anakuahidi jambo lolote, ni lazima uwe na hakika ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda alichokuahidi.
Why believe what God promises or what God says?
Kwa nini uamini anachosema Mungu ama anachokuahidi?
Number one is because God is not a liar.
Nambari ya kwanza ni kwamba Mungu si mwongo.
Number two is because God does not give empty promises.
Ya pili ni kwamba Mungu hatoi ahadi za bure.
Number three, God does not change what he has said.
Ya tatu ni kwamba Mungu habadili alichokisema.
He's not a liar.
Yeye si mwongo,
He doesn't give empty promises.
hapeani ahadi za bure,
He doesn't say things and he doesn't accomplish.
hasemi tu vitu na hatimizi.
That's why you need to be persuaded over what he promises and what he tells you.
Ndio maana stahili kuwa na hakikisho kwa kile ambacho anakuahidi na kile ambacho anakuambia.
Numbers 23:19.
Hesabu 23:19.
Numbers 23:19.
Hesabu 23:19.
We still have a challenge with our screen, but we know in time it will be back.
Tungali na changamoto na skrini yetu ama televisheni yetu, lakini tunajua kwamba ni muda tu itakuja kuwa sawa.
The wire that was being used, I think it was damaged, and it's costing some good money. So, yeah, it's costing some good money.
Ina gharimu pesa nyingi.
So we are yet to do something about so that that is corrected.
Kwa hivyo tuko karibu kufanya kitu ili na hilo lirekebishwe.
Numbers 23:19.
Hesabu 23:19.
It says, God is not a man
Nasema kwamba Mungu si mtu
that he should lie.
aseme uongo.
You cannot equate God and man.
Huwezi linganisha Mungu na binadamu.
Man can lie, God cannot.
Binadamu ama mwanadamu atadanganya, ila Mungu hawezi kusema uongo ama kudanganya.
Part B, nor a son of man that he should repent.
Wala si mwanadamu ajute.
Has he said, and will he not do? Has he spoken, and will he not make it good?
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
God says, and God does.
Mungu husema na Mungu hutenda.
Write that down.
Andika
God says, and God does.
na kile kwamba Mungu hutenda, Mungu husema na Mungu hutenda.
God promises and God fulfills.
Mungu huahidi na pia hutimiliza.
Put that down. God promises and God fulfills.
Na kile kwamba Mungu huahidi na Mungu hutimiliza.
In God, there is no nature of lying.
Katika Mungu hamna ile tabia ya uongo.
Lying is the nature of the devil.
Kule kudanganya ile ni asili ya Ibilisi.
John chapter 8, verse 44.
Yohana 8:44.
God has no nature of lying.
Mungu asili yake si uongo.
He has never been a liar and he will never be one.
Hajawahi kuwa mwongo na hatawahi kuwa mmoja.
But the devil is a great liar.
Ila Ibilisi ni mwongo mkuu.
He keeps lying to you, he keeps lying to us.
Kila mara anakudanganya, kila mara anatudanganya.
Even this morning, he lied to you and he told you don't go to church.
Hata asubuhi ya leo alikudanganya akakwambia usije kanisani.
John chapter 8,
Yohana Mtakatifu 8 mstari ni 44.
verse 44. You are of your father the devil, and the desires of your father you want to do. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth. He doesn't stand in the truth because there is no truth in him. In the devil, there is no truth. When he speaks a lie, he speaks from his own resources. He speaks his mother tongue. For he is a liar and the father of it.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
The devil is a murderer.
Ibilisi ni muuaji.
The devil is a liar.
Ibilisi ni mwongo.
Inside the devil, there is no truth.
Ndani yake Ibilisi hamna kweli,
And lies is his first language.
na uongo ni lugha yake ya kwanza.
Ask your neighbor, what is your first language? What is your first language?
Muulize jirani, lugha yako ya kwanza ni gani?
First language.
Lugha yako ya kwanza.
Lugha ya mama, wacha kusema ya kwanza. Uliza yeye lugha yake ya mama ni gani? First language. First language ni lugha ya mama. I wonder kwa nini si lugha ya baba? I wonder kwa nini si lugha ya baba?
Shangaa mbona huwa haitwi lugha ya baba, itwe lugha ya mama.
First language.
Lugha ya mama.
So the first language of the devil is lying.
Lugha ya mama ya Ibilisi ni uongo.
And when somebody is a liar, he speaks lies.
Na iwapo mtu ni mwongo, basi yeye husema tu uongo.
So Satan is not truthful.
Kwa hivyo shetani si mkweli.
Anything the devil tells you is lies.
Chochote anachokueleza Ibilisi ni uongo tu.
And many times we hear two things more than we hear God.
Na wajua wakati mwingine kuna vitu ambavyo tunavisikiza zaidi kuliko vile tunasikiza Mungu.
We hear what our bodies are telling us,
Tunasikia sana kile miili yetu inatuambia,
and we hear what the devil is telling us.
na pia tunasikia sana kile Ibilisi anatueleza.
But many people don't hear God.
Ila watu wengi sana hawamsikizi Mungu.
So we believe the devil and we believe our flesh instead of believing God.
Kwa hivyo tunamwamini sana Ibilisi na kuamini sana miili yetu zaidi ya tunavyoamini Mungu.
The devil tells you this problem will kill you, and then you believe it.
Ibilisi anakuambia hii shida nayo itakumaliza, itakuua, na unaamini.
This disease, you will die with it, so we believe it.
Haya maradhi yatakuua, na unaamini hivyo.
This challenge will never go away, so we believe it.
Hii changamoto haitawahi kutokea, na pia unaamini hivyo.
This mountain will never be moved out of your life, so we believe it.
Kwamba huu mlima hautawahi ng'oka katika maisha yako, kwa hivyo unaamini hivyo.
This is a complicated situation, there is no solution, so we believe it.
Hali hii hata haieleweki, hamna cha kusuluhisha hapa, na pia tunaamini.
All the devil is telling you is lies.
Chochote kile ambacho Ibilisi anakueleza ni uongo tu.
The devil always lies to us.
Ibilisi kila mara hutuambia uongo.
And the devil will always contradict what God says.
Na kila mara Ibilisi atapata kuchanganya kile ambacho Mungu anakisema,
So that we believe him and we doubt God.
ili tumwamini yeye Ibilisi na tukakose kumwamini Mungu.
There is no disease that cannot be healed.
Hamna maradhi ambayo hayawezi tibika.
There is no situation that can never change.
Hamna hali ambayo haiwezi kubadilika.
There is no mountain that cannot be moved.
Hamna mlima ambao hauwezi ng'olewa.
Every mountain in your life can move.
Kila mlima maishani mwako unaweza kung'olewa.
Every sickness in your life can be healed.
Kila ugonjwa katika mwili wako unaweza kupona.
Every bondage in your life, you can get free.
Kila ufungwa maishani mwako unaweza kuwa huru.
Because God says so.
Maana Mungu anasema hivyo.
We must choose to believe God and defy the devil.
Ni lazima tuamue kuamini Mungu na tupigane vita na Ibilisi.
Believe when God says all things are possible, believe it.
Amini wakati Mungu anasema kwamba mambo yote yanawezekana, amini hilo.
Don't believe other people who tells you other things are possible, other things are not.
Usiamini wale wanaosema kwamba vingine vinawezekana, vingine hata haviwezekani.
They are cooperating with the devil.
Hawa wanashirikiana na Ibilisi.
You cooperate with God.
Wewe shirikiana na Mungu.
All things are possible with those who believe.
Mambo yote yanawezekana kwa wale waaminio.
Begin believing everything will be possible in your life.
Wewe anza tu kuamini kila kitu kitawezekana katika maisha yako.
Church, begin believing everything will be possible in your life.
Kanisa, anza tu kuamini na kila kitu kitawezekana katika maisha yako.
Any level you want to reach, you will reach.
Kiwango chochote unataka kufika utafika.
Anything you want to accomplish, you will accomplish.
Chochote unataka kukamilisha utakamilisha.
Things you want to do, you will do them.
Yale unayotaka kuyafanya utayafanya.
Come on, church, believe everything is possible in your life.
Kanisa nisikizeni, amini kwamba mambo yote yanawezekana katika maisha yako.
Tell your neighbor, believe.
Ambie jirani, amini.
Everything is possible in this life.
Mambo yote yanawezekana katika maisha haya.
Tell him, believe.
Mwambie amini.
Everything is possible in this life.
Kila kitu kinawezekana katika maisha haya.
Your business can enlarge when the economy is bad.
Biashara yako inaweza panuka hata kama uchumi ni mbaya.
They don't believe. That's why they have not said amen.
Hawaamini, ndio maana hawajasema amina.
Pastor, you know, we go with the economy.
Mchungaji, unajua tunafuata maisha,
You know, I'm reading how the economy is going. I've been reading. You read.
tunaenda tu na uchumi, tunasoma vile uchumi unaenda.
You student of economy, you read.
Wewe soma tu. Wewe mwalimu, wewe mwanafunzi wa uchumi, soma tu.
Huh. You need faith to thrive when the economy is not good.
Unahitaji imani ili upate kunawiri wakati uchumi ni mbaya.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
We can have abundance in moments of dryness.
Tunaweza kuwa na utele nyakati zile za ukame.
Hallelujah.
Amina.
That's why we should refuse to believe the devil, because the devil always lies to us.
Ndio maana tunastahili kukataa ibilisi, maanake kila mara anatuambia uongo.
The devil lies to you that you sin, and he tells you this sin will do nothing to your life. But he doesn't tell you sin brings death.
Ibilisi anakudanganya, anakuambia kwamba ukifanya hii dhambi haitaathiri maisha yako. Anakosa kukuambia kwamba hii dhambi unayofanya itakuletea madhara yake ambayo ni kifo.
The devil deceives a married man, a married woman to go out of marriage to become unfaithful.
Ibilisi anamdanganya mwanamke ama mwanaume aliye katika ndoa kwenda nje ya ndoa kwa kutokuwa mwaminifu sasa.
Then he tells you, just do these things secretly, nobody will know and nothing will happen.
Na anamshawishi, anamwambia fanya tu kisiri, hakuna atakayejua na hakuna kitu kitatendeka.
Lies from the devil.
Uongo kutoka kwa Ibilisi.
You are breaking your marriage.
Hapo utavunja ndoa yako.
The devil lies to a single person, just fornicate. You can use whatever pills, you will not get pregnant and nothing will happen. Just fornicate. It is good for you.
Ibilisi anamdanganya yule binti ambaye hajaingia ndoa kwamba wewe fanya uzinifu tu, fanya tu uzinifu, kisha baadaye tumia tembe, hamna kitakachotokea.
The devil is lying to you to destroy you.
Ibilisi anakudanganya na atakuharibu.
Lies bind.
Uongo hufunga mtu.
The devil uses lies to bind people.
Ibilisi anatumia uongo kufunga watu.
The devil uses lies to oppress people.
Ibilisi anatumia uongo kufinyilia watu ama kuwatesa.
The devil uses lies to destroy people,
Ibilisi anatumia uongo ili kuangamiza watu, kufunga watu, kuwafinyilia ama kuwanyanyasa, kuangamiza watu.
to bind people, to oppress people, to destroy people. God uses truth to liberate us.
Ila Mungu hutumia ukweli kutuweka huru.
John chapter 8, verse 31 and 36.
Yohana 8:31 na 36.
God uses truth to liberate people.
Mungu hutumia ukweli kuweka watu huru.
As long as they believe the truth, they enter into their liberty.
Mradi tu wameamini ukweli wataingia katika uhuru wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
We are talking about provoking your season through actions of faith.
Tunazungumzia kuchochea majira yetu ama misimu yetu kupitia imani.
Number one, we get born again by faith.
Nambari ya kwanza, tunaokoka kwa imani.
Ephesians chapter 2.
Waefeso 2.
We get born again by grace through faith.
Tunaokoka kwa neema kupitia imani.
Ephesians chapter 2,
Waefeso 2.
verse 8. For by grace have you been saved through faith, and that is not from yourselves, it is the gift of God.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
For a person to get born again,
Ili mtu apate kuokoka
he must or she must believe what Jesus did on the cross.
ni lazima apate kuamini kwanza kile ambacho Mungu alikitenda, Yesu alikitenda msalabani,
That Jesus died, he was buried, and on the third day, he rose again.
ya kwamba Yesu alikufa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka.
And the person must confess and believe to be saved.
Na huyo mtu ni lazima aungame kisha amini.
The person has to confess, Believe so that he's saved.
Huyo mtu ni lazima aungame, aamini ndipo aokoke.
Romans chapter 10, verse 8 to 10.
Warumi 10:8-10.
You confess, you believe, and you are saved.
Unaungama, unaamini, kisha unaokoka.
You confess the Lordship of Jesus into your life.
Unakiri ule Yesu kuwa Bwana katika maisha yako.
You surrender your whole life to Jesus.
Unasalimisha maisha yako yote kwa Yesu.
You confess your sins and you ask Him to forgive you.
Unaungama dhambi zako na unamuomba msamaha.
And you turn away from your sins.
Na unatoka katika dhambi zako na unamgeukia yeye.
And you turn to Him. You get salvation.
Utapata wokovu.
You got salvation not because you worked for it, but because you believed.
Ulipata wokovu si kwamba ulifanyia kazi, lakini kwa sababu uliamini.
We don't work for salvation, we receive salvation.
Hatufanyi kazi ili tupate kuokoka, ila tunaamini ili tupate kuokoka.
But after we are saved, we need to walk in righteousness.
Na basi baada ya kupokea ule wokovu na tumeokoka, tunastahili kutembea katika haki.
So we are saved by grace through faith.
Kwa hivyo tumeokolewa kwa imani, kwa neema kupitia imani.
If you are not born again and you have come, I will challenge you, you need to give your life to Jesus.
Iwapo hujaokoka na umekuja hapa leo na kutia changamoto kwamba unastahili kupokea Yesu.
God always wants to give a free gift to human beings.
Mungu kila mara hutaka kupeana kipawa cha bure ama thawabu ya bure kwa watu wake.
And that gift cannot be given to one who does not want to receive it.
Na kile kipawa hakiwezi peana kwa mtu ambaye hayuko tayari kukipokea.
We only benefit from a gift when we are receptive.
Tunafaidika tu kwa kipawa ambacho tunapewa ama thawabu iwapo tunakipokea.
Salvation is a gift to mankind.
Wokovu ni kipawa kwa binadamu.
Jesus is a gift to mankind.
Yesu ni kipawa kwa wanadamu.
For you to benefit from that gift, you receive it in your heart by faith.
Ili ukapate kufaidika katika ile zawadi ama kipawa unachopewa, ni lazima ukakipokee katika moyo wako.
So today is your day of salvation.
Kwa hivyo leo hii ni siku yako ya wokovu.
Open your heart and Jesus is willing to come into your heart.
Fungua moyo wako na Yesu yuko tayari kuingia.
Amen.
Amina.
So we get born again by grace through faith.
Kwa hivyo tunapata kuokolewa kwa neema kupitia imani.
Number two, we walk by faith.
Ya pili kwamba tunatembea kwa imani.
We walk by faith.
Tunatembea kwa imani.
2 Corinthians 5:7.
Wakorintho wa pili 5:7.
5:7.
5:7 Wakorintho wa pili.
For we walk by faith, not by sight.
Kwa hiyo
5:7. 2 Corinthians.
inasema hivi, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona.
To walk with the Lord, you need faith in Him.
Ili kuenenda ama kutembea na Bwana unastahili kuwa na imani.
To walk in salvation, you need faith in Christ.
Ili kuenenda ama kutembea katika wokovu unastahili imani katika Kristo.
You cannot remain saved if you don't believe Jesus.
Huwezi salia umeokoka iwapo huamini Yesu.
You cannot walk with the Lord with the fear and doubt and unbelief.
Huwezi ukaenenda ama ukatembea na Mungu iwapo una uoga ama hofu na kutoamini.
In Genesis, the Bible says, and Enoch walked with God.
Katika Mwanzo Biblia inasema kwamba na Henoka akatembea na Mungu.
And he says, and he was no more.
Na Biblia inasema kwamba na hakuwepo tena.
He walked with God, walked with God, and God took him.
Alienenda ama alitembea na Mungu, alitembea na Mungu na Mungu akamtoa.
For a man or a woman to walk with God, he must have faith in God.
Ili mwanamume ama mwanamke apate kuenenda ama kutembea na Mungu ni lazima awe na imani kwake.
When you walk with God, he begins to change your life.
Unapotembea na Mungu anaanza kubadilisha maisha yako.
When you walk with God, he begins to empower your life.
Unapotembea na Mungu anaanza kutia nguvu maisha yako.
When you walk with God, you begin to talk like God.
Unapotembea na Mungu unaanza kunena kama Mungu.
When you walk with God, you You begin to think like God.
Unapotembea na Mungu unaanza kufikiri kama Mungu.
When you walk with God, you begin to behave the way God will behave.
Au unapotembea na Mungu unaanza kufanya namna vile Mungu alikuwa anafanya kuenenda.
Because we acquire the behavior of our friends.
Manake tunaiga ama tunapata zile tabia za marafiki zetu.
It is time for you to begin to walk with God.
Ni wakati wako kuanza kutembea na Mungu.
And people who walk with God, they are always victorious.
Na wanaotembea na Mungu kila mara ni washindi.
People who walk with God, they are always overcomers.
Wanaotembea na Mungu kila mara ni washindi.
Because they are walking with somebody who is an overcomer.
Manake wanatembea na mtu ambaye ni mshindi.
They are walking with somebody who is a conqueror.
Wanatembea na mtu ambaye alishinda.
Tap your neighbor, tell him, walk with God.
Mguze jirani, mwambie tembea na Mungu.
Hey, talk to them, tell them, walk with God.
Tembea naye, mwambie tembea na Mungu.
By faith.
Kwa imani.
You need faith to walk with God.
Unahitaji imani ili utembee na Mungu.
Hey, lazima tutembee na Mungu, sio na shetani.
Amen.
Ukitembea na Mungu, haijalishi ni yapi yanakuja, utayashinda.
Amen.
Haijalishi ni dhoruba gani inakujia, utaishinda.
Amina.
Kwa sababu unatembea na yule ambaye ni mkubwa wa dhoruba.
Amina.
Unatembea na mkubwa.
Amen.
Ukitembea na mkubwa, kuna vitu unapata kwa sababu ya mkubwa.
Amen.
Ninyi watu wa Mungu hapa. Ukitembea na mkubwa, kuna chakula ungekula utakula. Ukitembea na mkubwa, kuna access unapata pa ungeambiwa we simama kando, we kando. We lakini babu kuna mkubwa, mwingie.
Amen.
Babu kuna mkubwa na uko na Mungu. Yesu anakaa ndani mwako. 1 John 4:4.
Yohana wa kwanza 4:4.
1 John 4:4.
Yohana wa kwanza 4:4.
The one who is in you is greater than the one who is in the world.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu.
If you are born again, Jesus lives in you by faith.
Iwapo umeokoka, Yesu anaishi ndani yako kwa imani.
And because he is in you,
Na kwa sababu yu ndani yako, wewe ni mshindi.
you are victorious. Because he is in you, you are a conqueror.
Kwa vile yuko ndani mwako, wewe ni mshindi.
Because he is in you, you are a winner.
Kwa sababu yu ndani yako, wewe ni mshindi.
Because he is in you, you are wealthy.
Kwa sababu yu ndani yako, wewe una mali.
Because he is in you, you are powerful.
Kwa sababu yu ndani yako, wewe ni mtu wa nguvu.
Jesus is in you.
Yesu yu ndani yako.
We walk by faith, not by sight.
Tunatembea ama tunaenenda kwa imani, bali si kwa kuona.
Number two, we live by faith.
Ya pili, tunaishi kwa imani.
We live by faith.
Tunaishi kwa imani.
Hebrews chapter 10, verse 38.
Waebrania 10:38.
We live by faith.
Tunaishi kwa imani.
10:38 Hebrews.
Waebrania 10:38.
Now the just shall live by their faith. But if anyone draws back, my soul has no pleasure in him.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye.
God says a just person must learn to live by his faith.
Mungu anasema kwamba yule mtu wake aliye mwenye haki ni lazima ajifunze kuishi kwa imani.
To live victorious, you need faith in God.
Ili uishi maisha ya ushindi, unastahili kuwa na imani kwa Mungu.
To live a blessed life, you need faith in God.
Ili uishi maisha yaliyobarikiwa kwa Mungu, unastahili kuwa na imani kwa Mungu.
The just shall live by their faith.
Wenye haki wataishi kwa imani yao.
But he says, if this just turns back from God,
Na anasema kwamba iwapo ataanza kusita ama kugeuka kutoka kwa Mungu.
what makes people to backslide
Nini kinafanya watu warudi nyuma katika wokovu baada ya kuokoka?
after getting born again?
There are many things.
Mambo ni mengi, acha nikupe chache.
Let me give you a few. Things that makes people to backslide from faith.
Vitu vinavyofanya watu warudi nyuma katika imani yao.
Let me give you a few things. Things that make people to backslide from faith or from salvation.
Wacha nikupe vitu vichache. Vitu vinavyofanya watu warudi nyuma katika imani ama kutoka katika wokovu.
Number one, losing trust in God.
Ya kwanza, kupoteza imani ama tumaini kwa Mungu.
Losing trust in God.
Kupoteza imani ama tumaini kwa Mungu.
When you stop trusting somebody, the relationship ends.
Wakati tu unakosa kumwaminia mtu katika mahusiano hayo, basi hayo mahusiano yatakoma.
Why do people divorce?
Kwa nini watu wanatalikiana?
There are many reasons, but among them, the trust has just broken.
Sababu ni nyingi, lakini kati ya hizo ni kule kuaminiana hakupo tena.
Why do very close friends, they are no longer good friends?
Kwa nini wale marafiki ambao awali walikuwa pamoja ama karibu sana tena si marafiki wa kweli?
Trust among them dried up and is not there.
Kule kuaminiana kati yao kulinyauka na hakupo tena.
They begin to be suspicious of each other.
Wanaanza kushuku, yani wanashukiana,
They no longer trust one another.
hawaaminiani tena.
Anytime you stop trusting somebody, that relationship is as good as dead.
Wakati wowote tunapokosa ama unaposita kuamini mtu, hayo mahusiano ni kama yaliyokufa kitambo.
Even if you are still together, in just a matter of time, it will be known it died.
Na hata iwapo mngali pamoja, ni muda tu itakuja kujulikana kwamba yale mahusiano yalikatizwa.
So when a person backslides,
Kwa hivyo mtu anaporudi nyuma katika wokovu,
it means he has lost trust in God.
inamaanisha kwamba amepoteza imani yake kwa Mungu.
Number two,
Ya pili,
what shows when a person, what is the person trying to communicate by backsliding?
mtu anajaribu kusema nini wakati anarudi nyuma katika wokovu?
There is loss of love to the one he loved.
Ya kwamba kuna kupoteza upendo kwa yule aliyekuwa amempenda.
Loss of love. When people separate, it's because the love they had for each other is no longer there.
Wakati watu wanatengana, inamaanisha kwamba mapenzi waliokuwa nayo kati yao wawili haupo tena.
When you leave salvation and you go back to sin, you go back to the world, you are simply telling God, I no longer love you.
Wakati unatoka kwa Mungu, unatoka katika wokovu na kwenda kwenye ulimwengu ama dunia, unajaribu kumwambia Mungu ya kwamba mimi sikupendi tena.
I used to love you, but this time I no longer love you.
Ndiyo, nilikuwa ninakupenda, lakini wakati huu sikupendi.
Backsliding symbolizes loss of love.
Kule kurudi nyuma katika wokovu kunaashiria kupotea kwa upendo.
Are you following?
Je, mnafuata?
It symbolizes lack of trust. It symbolizes loss of love.
Inaashiria kukosa kuaminiana na pia kukosa upendo.
Backsliding symbolizes also loss of interest.
Kule kurudi nyuma pia kunaashiria umepoteza hamu.
You are no longer interested in God. You are no longer interested in the things of God. Now you have found a new interest. Maybe a certain sin is now pulling you, is now pushing you to go into it.
Inamaanisha huna haja tena na mambo ya Mungu, huna haja tena na huyo Yesu. Sasa una vitu vingine ambavyo vimekupendeza sana ambavyo umekwenda kuvitazamia.
Loss of interest.
Wewe huna haja tena.
When people backslide, they begin to lose interest in the word of God.
Wakati watu wanarudi nyuma katika wokovu, wanapoteza haja ama wanapoteza tamaa ya neno la Mungu.
Anytime you begin to see you do not have interest in the word, you have begun to backslide.
Wakati wote ukiona kwamba umepoteza tamanio lako kwa neno la Mungu, jua kwamba umeanza kurudi nyuma katika wokovu.
You will not come to church to hear the word.
Hautakuja kanisani kusikia neno,
You will not read your Bible.
hutasoma Biblia yako.
That interest is being eaten up with something else.
Hilo tamanio lako, kuna kitu kinakula polepole.
It is simply communicating to you, you are on your way, you are backsliding.
Inajaribu kukupa mawasiliano ama inawasiliana na wewe kuambia kwamba wewe umeanza kurudi nyuma kwa wokovu.
You have no interest to pray, to talk to God.
Huna tamanio la kuomba ama kunena na Mungu.
In fact, Prayer becomes a burden.
Kwa kweli hata maombi yanakuwa mzigo mkubwa.
You will not come for Kesha.
Hutakuja kwenye mikesha, hutaomba ukiwa peke yako, hutaomba pamoja na watu.
You will not pray alone. You will not pray with others. You used to love prayer, but nowadays you don't.
Ulikuwa unapenda maombi lakini siku hizi hupendi.
Loss of interest.
Ulipoteza tamanio.
It is a sign you are backsliding.
Ni ishara kwamba unarudi nyuma.
You no longer worship the way you used to worship.
Siku hizi huabudu namna vile ulikuwa unaabudu.
You are backsliding.
Wewe unarudi nyuma kwa wokovu.
You no longer love the fellowship of brethren.
Siku hizi haupendi ushirika wa wapendwa.
Can you go to Hebrews 10:25?
Twende Waebrania 10:25.
10:25. Loss of interest. There's no interest even for fellowship.
Hata hutaki kushirikiana, yani umepoteza tamanio.
25 says, not forsaking the assembling of ourselves together. Assembling of ourselves together, as in the manner of some. 25, part A.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Desturi ya wengine. Yaani kulikuwa na wapendwa walifika mahali wakaanza kuwa na desturi nyingine, desturi ya kutokutana pamoja. If you neglect something, it means you used to do it, but nowadays you are not interested.
Unapoacha kitu inamaanisha awali ulikuwa unakifanya, zamani ulikuwa unafanya, lakini umepoteza tamanio, ufanye tena.
If you neglect land, it means you are no longer digging it.
Unapo acha ile ardhi ama shamba, ina maana kwamba hulimi pale tena.
Shamba. If you neglect a relationship, it means you are no longer active in it, you are not interested into it.
Unapotupilia mbali mahusiano, inamaanisha kwamba siku hizi huna haja nayo, umeacha.
Bible says, not neglecting the coming together of brethren as it is in the manner of some.
Biblia inasema kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
When you begin to avoid brethren, you are backsliding.
Tunapoanza kuachana ama kutokutana na wapendwa, ina maana kwamba tunarudi nyuma.
When you begin to avoid fellowship, you are backsliding.
Unapoanza kuepuka kuingia katika ushirika, inamaanisha kwamba unarudi nyuma katika wokovu.
Tell this neighbor, when you begin avoiding brethren, you are backsliding.
Mwambie huyu jirani ya kwamba wakati unaanza kuepuka, unahepa hepa wapendwa,
Talk to them. When you begin avoiding, avoiding. Na hepa hepa. Ukimwona akikuja, unakuna doji. Na wengine wenu mmeanza kufanya hivyo. Na hepa hepa. That means kuna vitu umeanza kufanya. Kuna barabara umeanza kushika ambayo ni mbaya. That's why una hepa hepa. Unaanza kuwa mtoro. Kwa ushirika unakuwa mtoro. Kwa kanisa unaanza kuwa mtoro. Kuna vitu umeanza kufanya, you are feeling guilty, you are feeling condemned. That's why umeanza kuwa mhappy, mhappy. Kama kuna neno kama mhappy, mhappy, una hepa hepa. Ambia mwenzako usikuwe mhappy, mhappy.
usiwe mwepi.
Mhappy. Adoja. Na doji doji tu, na kwa tu doji doji. Kama dogi dogi. Na doji doji tu.
Hepa hepa tu.
Na kwa kama kale kuna ka insect fulani kwa maji, tulikuwa tunaendaga mtoni asubuhi, ukienda kuchota maji na kanakuja hivi, ukipeleka mkono kanaenda shu shu na kanaenda. Wengine wao wameanza hivyo, doji doji tu. Na hepa hepa tu, unakuwa tu slippery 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 tu, slippery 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 tu.
Kwa mtelezi kabisa.
Ushirika slippery slippery tu.
Teleza tu.
Mwandishi anasema, the writer says, do not go that direction.
Mwandishi anasema kwamba usienende hivyo.
And people avoid fellowship when they begin to lose interest.
Na watu huepuka ushirika wanapoanza kupoteza tamanio.
They are now interested in sin and not in God.
Sasa wanatamani sana kutenda dhambi na si Mungu tena.
They are no longer interested in worship. They are no longer interested in the word. They are no longer interested in prayer. They are interested in other things.
Siku hizi sasa hawana haja na neno, hawana haja na maabudu, hawana haja na kuja kanisani, wana haja na vitu vingine ambavyo ni dhambi.
Every time you begin to sense interest is dying, tell yourself, I began to backslide.
Wakati wote unaposhuka kwamba tamanio lako kwa Mungu limeanza kushuka, jua kwamba umeanza kurudi nyuma kwa wokovu.
You used to come to church every time, but now you come one time, two times, you disappear.
Ulikuwa unakuja kanisani kila mara, so umeanza kuja mara moja, ya pili unapotea.
Tell yourself, I have begun to walk on the road of backsliding. I'm backsliding.
Jiambie, nimeanza kutembea katika njia ya kurudi nyuma ama kuanguka wokovu.
So what tells a person is backsliding? Loss of trust, loss of love, loss of interest.
Kwa hivyo kinachofanya mtu ajue kwamba anarudi nyuma katika wokovu ni kule kupoteza imani, kupoteza
Even in relationship, when you find your friend is no longer interested in you, they are simply telling you, I have found another.
hata katika mahusiano ukiona kwamba mwenzako ama mpenzi wako amekosa, hakutaki tena, ina maana kwamba amepata mwingine.
I have found another. I have found another. Hakuchangamkii, jinsi alikuwa anakuchangamkia. Anakuambia nimepata mwingine. Simwangalie huku, nimepata mwingine. Ukikuja ulikuwa unakaribisha vizuri, ukikuja watu wanakuangalia tu. Okay. Anakaa amefika. Ulikuwa unakaribishwa vizuri, unakaribishwa vizuri, unaambiwa keti chini, kachai yako, kauji, ukikuja nobody is interested, jitafutie mwenyewe, jipange. Interest gone. That relationship is going down.
Tamanio limepotea, hayo mahusiano yanarudi chini,
Loss of interest is a sign you are doing what?
umepoteza ile tamaa.
You are backsliding.
Ni ishara kwamba unarudi nyuma kwa wokovu.
Amen.
Amina.
Next, what shows people backsliding?
Inayofuata, nini kinaonyesha kwamba watu wanarudi nyuma kwa wokovu?
Hating what excited you before.
Kukichukia kilichokuwa kinakusisimua awali, kumradhi.
Hating what excited you before.
Kukichukia kilichokuwa kinakuchangamsha ama kukusisimua awali.
You are so excited about God. You are so excited about Jesus. You are so excited about church. You are so excited about the things of God. But now the excitement is no longer there.
Ulikuwa unasisimka sana kuhusu mambo ya Mungu, neno la Mungu, kanisa, na siku hizi unachukia kabisa.
You hate. When that is happening in you, it is communicating to you, you are out in backsliding.
Wakati hayo yanakutendekea, pata kujua kwamba yanajaribu kukueleza ya kwamba umeanza kurudi nyuma katika wokovu.
When you begin to love things you hated before, it is telling you you are backsliding.
Na ukianza kupenda vitu ambavyo ulikuwa umevichukia awali, inamaanisha kwamba umeanza kurudi nyuma katika wokovu.
You begin to love sin instead of hating sin, you are backsliding.
Unaanza kupenda dhambi badala ya kuichukia, jua umeanza kurudi nyuma kwa wokovu.
Wake up from that slumber. You are on your way to the world.
Wewe hebu amka toka kwenye huo usingizi, manake uko katika safari yako ya kuanguka wokovu.
Because when that is happening in people, they begin to lie themselves. I'm just okay. It's just a season.
Manake haya yakianza kutendekea mtu atasema niko sawa tu, haya ni majira, nitakuwa sawa.
I'm just okay. No.
Hapana.
Those are symptoms and signs you are on the exit route to back to sin.
Hizo ni ishara tosha za kuonyesha kwamba uko katika safari yako ya uko katika njia inayokuelekeza utoke uende kwa dhambi.
May God deliver you from the spirit of backsliding.
Acha Mungu akukomboe toka kwa ile roho ya kurudi nyuma kwa wokovu.
May God restore your love, your interest, and your commitment to God.
Acha Mungu arejeshe upendo wako na kule kujitolea kwako kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We walk by faith, we live by faith.
Tunaenenda kwa imani, tunaishi kwa imani.
You have to live by faith.
Ni lazima uishi kwa imani.
Fourthly, we stand by faith.
Ya nne ni kwamba tunasimama kwa imani.
We stand by faith.
Tunasimama kwa imani.
Those who are coming, we are talking about provoking your season through actions of faith.
Wale mmeingia, tunazungumzia mada ambayo ni kuchochea majira yetu ama misimu yetu kupitia matendo ya imani.
2 Corinthians chapter 1, verse 24.
Wakorintho wa pili 1:24.
1:24.
1:24.
24 says, not that we have dominion over you, sorry, over your faith, but are fellow workers for your joy. For by faith you stand.
Si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu, maana kwa imani yenu mnasimama.
By faith we stand.
Kwa imani tunasimama.
Write this down.
Na kile yafuatayo,
Faith makes a person stable.
imani humstawisha mtu ama kumuimarisha mtu.
Faith makes a person stable.
Imani humfanya mtu astawi ama awe imara.
Instability can be a sign of doubt and unbelief.
Kule kuyumbayumba kunaweza kuwa ni ishara ya kutoamini ama shaka.
Wavering is a sign of lack of faith.
Kule kuyumbayumba ni ishara ya kukosa imani.
Either lack of faith or unstable faith.
Ni aidha umekosa imani ama imani yako haijasimama.
James chapter 1,
Yakobo
verse 6.
1:6.
James 1:6.
Yakobo 1:6.
It says, but let him who asks in faith with no doubting. Some Bible says wavering. For he who doubts is like a wave of the sea driven and tossed by the wind.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
When storms come, they need to find faith in us.
Wakati mawimbi yanakuja, yanastahili kutupata tukiwa na imani ndani mwetu.
Because faith in you will make you stable in times of storms.
Manake ile imani ndani mwako itakufanya imara ama itakufanya ustawi wakati wa dhoruba ama wa mawimbi.
When storms hit your marriage,
Wakati mawimbi yanagonga ama yanashambulia ndoa yako, wakati dhoruba ama mawimbi yanashambulia familia yako, yanashambulia kazi yako, yanashambulia biashara yako, yanashambulia huduma yako,
when storms hit your family, they hit your work, they hit your business, they hit your ministry. Storms need to find a man or a woman of faith. When they hit, he stands.
yale mawimbi yanastahili kupata mwanamume au mwanamke wa imani, maanake atakapomgonga ama kumshambulia atabaki kusimama.
They don't hit you and you fall.
Hayakugongi na unaanguka.
When we are wavering in our faith, anytime storms come, even small things, you fall.
Wakati tunayumbayumba katika imani yetu, wakati hao mawimbi yanakuja, hata kama si mazito vile, tunaanguka.
Peter began to sink because he began in faith, he ended in fear and doubt.
Na Petero alianza kuzama kwenye maji. Kwa nini? Kwa sababu alianza kwa imani na akamalizia katika hofu ama woga.
Put this down.
Na kile yafuatayo,
Fear and doubt makes people to waver in their faith.
woga na shaka hufanya watu wayumbeyumbe katika imani yao.
Fear and doubt makes people to waver in their faith.
Woga na shaka hufanya watu wayumbeyumbe katika imani,
And wavering makes people unstable.
na kule kuyumbayumba huwafanya watu wasiwe imara.
Wavering, put this down, makes a person not to receive from God.
Na kile ya kwamba kule kuyumbayumba hufanya mtu akose kupokea toka kwa Mungu.
You can't receive from God and you're wavering, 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 wavering.
Huwezi pokea toka kwa Mungu ili hali wewe unayumbayumba kila mara huko na huko.
You believe God a bit, you doubt him.
You believe God a bit, you doubt him. You believe his word a bit, you doubt. You believe God's servant, you doubt. You will not receive anything.
Unaamini Mungu kidogo, unamshuku. Unaamini watu wake, unaamini neno lake, unashuku. Hivyo hakuna kitu utapokea.
You must learn how to handle fear and handle doubt so that you don't waver in your faith.
Ni lazima ujifunze namna ya kukabiliana na woga na kule kushuku ili upate kusimama katika imara katika imani yako.
In my teaching, I'll be handling that later. It may not be today.
Katika mafunzo yangu nitakuwa nazungumzia hiyo hapo mbeleni.
Hallelujah.
Haleluya.
You need not to doubt. You don't need to fear.
Ustahili kuwa na shaka wala woga.
You should not waver.
Usiyumbe yumbe.
You need to be stable.
Unastahili kwa imani.
Psalms 125.
Zaburi 125.
I want you to open, all of us, we read.
Nataka tufungue pamoja tusome.
125 verse 1. I want you to open your Bible, we read.
125 mstari wa kwanza Zaburi.
Psalms 125.
Zaburi 125.
Open your Bible, you read loudly.
Fungua Biblia yako, nataka usome kwa sauti sote.
All of us. 125 Psalms.
125 Zaburi.
Just verse 1 for now because of time.
Mstari tu wa kwanza kwa sasa hivi kwa sababu ya wakati.
Open your Bible, open your Bible. Psalms 125.
Fungua Biblia yako Zaburi 125.
Tumefika? Ama bado tunatafuta? Tumefika? Wengine bado. Asante Yesu. Aya, wale ambao tumefika tusome. 3 go verse 1, Psalm 125. Read again. Those who trust in the Lord, they are being compared. They are like Mount Zion, which cannot, not may, may not, which cannot be moved, but abides forever.
Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele.
Those who trust in God, they are not shaken because their faith is rooted in God.
Wanaomtumainia Bwana hawatikisiki katika imani zao kwa sababu wana mizizi iliyojikita kwa Mungu.
Faith in God makes you to be like a strong mountain.
Imani kwa Mungu hukufanya uwe kama mlima wenye nguvu.
Write that down.
Nakili hiyo.
Faith in God makes a person to become like a strong mountain.
Imani kwa Mungu hufanya mtu awe kama mlima wenye nguvu.
Mountains which are not being moved.
Milima ambayo haiwezi ikasogezwa ama kutikisika.
Mountains that are not being shaken. Mountains don't shake. Mountains don't move.
Milima haisongi, milima haitikisiki.
Hills move.
Tumilima tunasonga.
Mountains are always there and they will always be there.
Milima ipo na kila mara itakuwepo.
Maybe when Jesus comes back is when things will be shaken, some will fall.
Labda tu Yesu atakaporudi tena ndipo vitu vitatikisika na labda vingine vitaanguka.
But mountains are always there, stability.
Lakini milima kila mara ipo, yani iko imara.
So your faith in God will make you a stable woman, a stable man, a stable young person, a stable student, a stable believer.
Kwa hivyo imani yako kwa Mungu itakufanya mwanamke aliye imara, mwanamume aliye imara, mtoto aliye imara, mwanafunzi aliye imara.
When you are stable, you are never moved.
Ukiwa imara huwezi sogezwa,
You are never shaken.
huwezi tikisika.
No matter what is happening,
Haijalishi nini kinatokea.
your faith brings stability in your life.
Imani yako huleta ustawi katika maisha.
May you become stable in your faith.
Acha ukawe imara katika imani yako.
Church, may you become stable in the name of Jesus.
Kanisa, acha ukawe imara katika jina la Yesu.
May you not be wavering in your faith.
Acha usiyumbeyumbe katika imani yako.
We need stable people in church.
Tunahitaji watu walioimarika, walio imara katika kanisa.
When you are stable in your faith in church, you get rooted and established in church.
Wakati Uko imara katika imani yako,
Si kwamba unajaribu hii kanisa uone ni kanisa mzuri, naweza kukaa hapa. Na mchungaji je, anakaa namna gani? Na watu wa hii kanisa. So you are still measuring and evaluating. Please stop measuring and evaluating.
Bado unapima ukitathmini.
You need faith.
Usifanye hivyo, unahitaji tu imani.
Make up your mind. Stay.
Fanya maamuzi, kaa.
Amen.
Amina.
Ni kama umeoa umeolewa na bado unapima pima mwenzako, unampima pima. Naweza kaa naye kwa maisha, naweza kaa, tunaweza kuishi. Satani.
Sindwe.
Uliamua kuolewa, uliamua kuoa, unapima pima nini? Nini unapima pima? Unapima pima nini? Ungempima wakati ulikuwa hujamuoa ama hujaolewa, ndio ungempima pima. Unaona mnaangalia chini. Singles sahi pima pima pima. Chukua thermometer pima. Pima. Ni baridi, ni moto, ni lukewarm. My sister, pima kwanza. Na pia yeye akupime. Ukipimwa na wewe unapima. Lakini ukishaoa, ukishaolewa, hakuna kupima Josephine, hakuna. Unapima nini? Unapima nini? Lakini kama ungali single basi pima kabisa, pima. Pima temperature yote, pima. Usikimbie, pima kwanza. Unajua kuna maji, kuna maji. Unaweza kufikiria yako tu hapa, alafu unapeleka miguu yote mbili, will be drowned. Unapima na kijiti. Tena uko mbali unapima. Unapima. Na uko very careful unapima. Okay, hapa nakanyaga. Okay, unakanyaga. Na ukanyagi miguu yote, unakanyaga moja kwanza unapima, unapima. Unapima. Wakati uko sure, basi. Singles, pima. Married people, wacha kupima. Kama umekaa na mwenzako amemwambia wacha kunipima. Umekuwa ukinipima pima. Unanipima pima nini? Unanipima pima nini? Na uko kwa nyumba yangu, tuko kwa nyumba yetu, unanipima pima nini? Tumeshaoana. Ungenipima wakati ulikuwa bado tunachumbiana, ungenipima pima. Ah! Nyinyi mko hapa. Singles, pima. Married, wacha kupima. I'm still a good pastor. Helen, umesikia? Wacha kupima huyo mzee, wacha kumpima. Nampima pima. Pastor, unajua haujui. Haujui. Unajua hii maisha hujui. You are married. Wacha kupima. Kaa hapo na miguu yako yote with your two cushions. Kaa hapo. Hapa ni kwangu. Hapa ni kwetu. Huyu ni bibi yangu. Huyu ni bwana yangu. Na kaa. Wacha kupima pima, unapima pima nini? Ungepima kitambo. Amen. So imani inakufanya unakuwa stable. Hauyumbishwi, unakuwa stable.
Amen.
Naomba mkombolewe na kuyumbishwa.
Amen.
Ukiwa kwa church kama hii hauyumbishwi, bado unapima pima. Umekuja na unakaa. This is my church and I'm going nowhere. No matter what happens. Hata wakinikwaza nitakaa.
Amen.
Nitasamehe na nitakaa.
Amen.
Siendi, siendi, nitakaa.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Is somebody in the house?
Mtu yuko kanisani.
Is somebody in the house?
Je, mpo?
We walk by faith, we live by faith, we are saved by faith, we stand by faith.
Tunaenenda kwa imani, tunaishi kwa imani,
All in faith.
yote ni kwa imani.
Write down why actions of faith. Just write down. I want to just give a few things and then we pray.
Andika kwamba kwa nini tutende kwa imani?
Write down why actions of faith.
Kwa nini tutende matendo ya imani?
It's good to know the why of something.
Kwa nini Ni lazima ujue ama ni vyema kujua kwa nini ya kitu.
Why defines purpose.
Kwa nini inaeleza kusudi.
Why?
Kwa nini inaeleza kusudi.
It defines purpose. Why do I come to church?
Kwa nini nije kanisani ama naja kanisani?
It's very important to know.
Ni muhimu sana kujua.
Why do I go to my business?
Kwa nini nakwenda kwenye biashara yangu?
Why do I go to school?
Kwa nini nakwenda shuleni?
When a student knows why he goes to school, hatatengeneza kelele, atafanya assignments, atakuwa serious.
Amen.
Wale ambao hawajui why, ndio wanapigaga kelele, hawajui, hawafanyi assignments. Hajui why. Wanarandarana na randarana na wao because he hajui why ako kwa college, hajui. Hajui. When you know why, it changes you. You know why.
Ukijua kwa nini yako itakubadilisha.
Why do I give? Why do I give?
Kwa nini nitoe?
When you know why, you do it well because you know why you are doing what you are doing.
Unapojua ile sehemu ya kwa nini utafanya vyema kwa sababu unajua kwa nini sasa.
Why should I be a blessing to my pastor? You know why.
Kwa nini nifanyike baraka kwa mchungaji wangu? Sasa unajua sababu.
So why actions of faith?
Kwa hivyo kwa nini tuwe na matendo ya imani?
I have 10 things, but I want to share 3.
Nina hoja 10 ila nitashiriki 3.
The rest we shall be sharing.
Mengine tutashiriki tu.
You know your pastor is all a long teacher.
Najua mchungaji wenu ni wa masafa marefu.
Amen.
Amen.
Why actions of faith? Number 1.
Nambari ya kwanza, kwa nini tuwe na matendo ya imani?
Actions of your faith demonstrates what you believe.
Matendo yako ya imani hudhihirisha unachokiamini.
Actions of your faith demonstrates what you believe and who you believe.
Matendo yako ya imani hudhihirisha unachokiamini na unayemwamini.
Mark 11:23.
Marko 11:23.
You have faith like a mustard seed, you will say to this mountain of your life, be moved, and because you don't doubt, the mountain will move.
Wewe una imani ndogo tu kama mbegu ya saradani. Kwa hivyo wakati tu utazungumzia huu mlima pasipo kushuku ama kuwa na shaka, mlima utang'oka.
That is a growing faith, not just a small faith, a growing faith.
Imani inayokuwa si imani ndogo, kumradhi.
So when you have a mountain in your life,
Iwapo una mlima katika maisha yako,
I have already told you what a mountain is when it comes to our lives.
nimesha kueleza mlima ni nini japo katika maisha yetu.
A mountain in the life of a person is an issue that seems not to be going away.
Mlima maishani mwa mtu ni kitu ama tatizo ambalo kwa kweli linaonekana kwamba haliondoki.
It is a challenge that has been there for a long time.
Ni changamoto ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu.
It is a sickness that you have been with for years.
Ni ugonjwa ambao umekuwa nao kwa miaka sasa.
A disease that has disturbed you for a long time.
Maradhi ambayo yamekuhangaisha muda mrefu.
A challenge in the home that has been there for a long time.
Changamoto kwenye boma ambayo imekuwepo kwa muda mrefu.
A challenge in marriage that seems not to be going away.
Changamoto katika ndoa ambayo inaonekana kweli haiondoki.
A challenge in your business that seems just to be there.
Changamoto kwenye biashara yako ambayo inaonekana ipo tu haiondoki.
That challenge, that disease, that issue, we can describe it as a mountain.
Hiyo changamoto, yale maradhi, lile tatizo, tunaweza tukasema kwamba sasa huo ndio mlima.
But Jesus, teaching on faith, he says,
Lakini Yesu anapofundisha kuhusu imani anasema
what you need to know, you need to take a step.
kile unastahili kufanya ni kuchukua tu hatua.
The step of speaking to your mountain.
Ile hatua ya kunenea mlima wako.
Mountains don't move because you tell God to come and move them.
Milima haing'oki kwa sababu umemwambia Mungu aje ang'oe, hapana.
In fact, the Bible does not tell us we tell God to come and remove the mountain.
Na kwa kweli Biblia haijatueleza kwamba sisi tunastahili kumwambia Mungu aje atuondolee milima, hapana.
Moving mountains in your life, it is not God's responsibility. It is your responsibility and my responsibility.
Kule kung'oa milima ama kuondoa milima katika maisha yako si wajibu wa Mungu, ila ni wajibu wangu mimi nawe.
Please follow me. Moving mountains out of your life, it is not the responsibility of God, not even the responsibility of your pastor. It is your personal responsibility.
Kung'oa milima katika maisha yako si jukumu la mchungaji, ila ni jukumu lako wewe binafsi.
He says, if you have faith, a person, a believer.
Anasema iwapo una imani, huyo ni mtu mwaminifu.
I'm in Mark 11:23. If you have faith, you will say to the mountain of your life.
Niko katika Marko 11:23. Kwamba iwapo una imani utazungumza ama utanenea milima ya maisha yako.
You will not cry about the mountain.
Hautalia juu ya hiyo milima.
You will not complain about the mountain.
Hautalalama kuhusu ile milima.
You will not be depressed because of the mountain.
Hautapata msongo wa mawazo kwa sababu ya milima.
Being depressed about your mountain does not make the mountain to go away.
Kule kupata msongo wa mawazo kwa sababu ya milima yako haifanyi ile milima ing'oke.
Complaining about your mountain that is disturbing you, it will never move the mountain.
Kule kulalama kuhusu mlima unaokusumbua maishani mwako hautasababisha ule mlima kung'oka.
Mountains, you take a step of speaking.
Ila kwa ile milima unachukua hatua ya kuzungumza ama kusema.
When you speak faith to your mountain, your mountain will move away.
Wakati unanena imani kwa ule mlima wako, huo mlima utang'oka na utatoka.
Talk to the neighbor, ask him, do you have any mountain?
Nenda na jirani muulize, je, una mlima wote?
Talk to them, ask them, do you have any mountain?
Uliza jirani, una mlima wote?
Tell him, use this mouth.
Mwambie tumia hiki kinywa.
Point, point, point. Tell him, use this mouth to move that mountain of yours.
Onyesha na kidole, tumia hiki kinywa chako kung'oa huo mlima wako.
Use this mouth to move that mountain.
Tumia hiki kinywa kung'oa huo mlima.
Tell them, use this mouth to move that mountain.
Tumia hiki kinywa kung'oa huo mlima wako.
And the mountain will go when you speak words of faith to it.
Na huo mlima utang'oka, utatoka iwapo utanena maneno ya imani kwako.
God is bigger than our mountains.
Mungu wetu ni mkubwa kuliko milima yetu.
God is powerful than our mountains.
Mungu wetu ni mwenye nguvu sana kuzidi milima yetu.
God is greater than our mountains.
Mungu wetu ni mkuu sana kuliko milima yetu.
Learn to take an action of speaking.
Jifunze kuchukua hatua ya kunena.
If you spoke once, it never moved, keep speaking until it moves.
Iwapo ulinena mara moja haikung'oka, endelea kunena, itang'oka.
May your mountains move.
Acha milima yako ing'oke.
Church, may your mountains begin to move out of your life in Jesus' name.
Kanisa, acha milima yako ing'oke toka kwa maisha yako katika jina la Yesu.
I am declaring from this altar, may your mountains begin to move in the name of Jesus.
Ninatangaza kutoka kwa haya madhabahu, acha milima yenu ianze kung'oka katika jina la Yesu.
Number two, why actions of faith?
Nambari ya pili, kwa nini tutende matendo ya imani?
Actions of faith provoke the miraculous.
Matendo ya imani huchochea mambo ya kimiujiza.
Actions of faith provoke the miraculous.
Matendo ya imani huchochea mambo ya kimiujiza.
Matthew 14:15 to 21.
Mathayo Mtakatifu 14
It provokes the miraculous.
inachochea mambo ya kimiujiza.
Miracles are not in Zanzibar,
Miujiza haiko kule Zanzibari
neither wherever place you think they are.
ama popote unapodhani kwamba miujiza haipo.
People keep running everywhere looking for miracles.
Watu hukimbia huku na huko tu wakitafuta miujiza.
Miracles are not even far from us.
Miujiza hata iko mbali nasi.
Miracles are with you.
Miujiza hii nawe.
Don't run anywhere looking for a miracle.
Usikimbilie kokote eti unatafuta miujiza.
Don't run to anybody looking for a miracle. Miracles are with you.
Usimkimbilie yote tunatafuta miujiza. Miujiza hii pamoja na.
Look at chapter 14, Matthew, quickly, as I wind up.
Angalia Mathayo 14 haraka tunapohitimisha.
Verse 15.
Mstari wa 15, Mathayo 14.
When it was evening, his disciples came to him, saying, "This is a desert place, and the hour is already late. Send the multitudes away, that they may go into the villages and buy bread for themselves." But Jesus said to them, They do not need to go away. You give them something to eat. 17. And they said to him, we have here only 5 loaves and 2 fish. Verse 18. And he said, bring them here to me. Then he commanded the multitudes to sit down on the grass. And he took the 5 loaves and the 2 fish, and looking up to heaven, he blessed and broke and gave the loaves to the disciples, and the disciples gave to the multitudes. Verse 20, and all ate, and they were filled. And they took up the 12 baskets full of fragments that remained. Verse 21, now those who had eaten were about 5,000 men. They are not telling about women and children. Besides women and children. You may not read. Let's go on because I want to close. Jesus had just finished preaching and teaching the word.
Yesu ameshakamilisha tu kuhubiri na kufundisha neno.
The people are hungry for physical food.
Watu wanahisi njaa kwa chakula cha mwili.
He poses a question to his disciples, I want you to give food to these people.
Anawapa swali ama anawauliza swali wanafunzi wake kwamba nataka muwape hawa chakula.
Disciples say, what we have is just for ourselves. It can't feed the multitude.
Ila nao wanamjibu kwamba tulicho nacho ni chetu tu, hakiwezi kikawalisha makutano.
Jesus says, bring what you have to me.
Yesu anasema nileteni mlicho nacho.
It may be little, but I know what to do with the little.
Huenda kikawa kidogo, lakini najua cha kufanyia kile kidogo.
Hand it over to me.
Nileteeni.
The moment Jesus receives, Bible says he took it and he looked into heaven.
Mradi tu alipopewa Yesu, Biblia inasema kwamba alikitoa kisha akakiinua na kutazama mbinguni.
He didn't pray, he thanked his Father.
Hakuomba, ila alimshukuru babake.
When God has provided, you thank.
Wakati Mungu amekupea, shukuru.
He thanked and then gave to the disciples. The disciples gave to the people.
Alishukuru kisha akawapa wanafunzi ama wafuasi wake, nao wakawapa makutano.
That thanksgiving brought multiplication to the bread and the fish.
Kule kutoa shukrani kulileta kuzidisha kwa ile mikate na hata samaki,
The miracle happened
na muujiza ukatendeka.
because Jesus took it, he thanked and gave it out.
Ni kwa sababu Yesu alichukua, akashukuru na akapeana.
Thanksgiving brings multiplication.
Kutoa shukrani huzidisha,
Giving brings increase.
ila kutoa huleta ama kupeana hutoa kuongeza.
Put that down. Thanksgiving brings multiplication.
Kutoa shukrani huzidisha
Giving brings increase.
na kupeana huleta kuongezeka.
Miracles are in your thanksgiving.
Miujiza yako iko katika shukrani zako,
Miracles are also in your giving.
na miujiza ipo pia katika kutoa kwako.
You will never have much until you have given what you have.
Hutowahi pata vingi hadi utakapotoa ulivyo navyo.
What you have will never multiply until you are grateful.
Ulivyo navyo havitawahi zidishwa hadi wakati utakuwa mwenye shukrani.
You will never have much until you give.
Hutawahi kuwa na vingi hadi utoe.
You want much, what you have, give first.
Je, wataka vingi? Ulivyo navyo vitoe kwanza.
And when you want money, you give money.
Na wakati unataka hela, toa hela.
If you want clothes, give clothes.
Kitaka nguo, toa nguo, ama peana nguo.
If you want food, give food.
Kitaka chakula, peana chakula.
If you want shoes, give shoes.
Kitaka viatu, peana viatu.
Tell your neighbor what you want, give.
Mwambie jirani unachokitaka, peana.
Look at them, tell them what you need or what you want, give first.
Mwambie unachokitaka ama unachohitaji, peana kwanza.
Give. You need something, give first.
Unataka kitu, peana hicho kitu mwanzo.
Pastor, nataka nguo, peana nguo. Tena upeane nguo mzuri. Unataka chakula, ile uko nayo kidogo peana. Usinyamule yote. Peana. Unataka pesa, ile uko nayo.
Ile uko nayo, peana.
Peana.
Wakati mwingine tunataka kupata na hatutaki kutoa. Usipopeana hutapewa.
Amen.
Usipopeana hutapewa.
Amen.
Tingiza jirani, mwambie usipopeana hutapewa.
Usipopeana
Muongeleshe, muongeleshe na sauti mzuri, mwambie usipopeana hutapewa. Mungu atume mtu anipatie. Umepatia nani? Wewe umepatia nani? You're just wishing God, send somebody my way. No, give first and then God will send somebody.
unaomba tu Mungu alete mtu akupe. Peana kwanza.
Give in the work of God and then God will command somebody to give to you.
Peana kwa kazi ya Mungu, kisha Mungu ataamuru mtu akupe wewe.
The miracles are in your thanksgiving.
Ile miujiza ipo katika fadhila zako ama shukrani zako.
Miracles are in your giving.
Miujiza ipo katika kupeana kwako.
And they happen when you take an action.
Na inatendeka tu wakati unachukua hatua ama unatenda.
Don't allow the devil to intimidate you and make you to sit in your problem.
Usiruhusu ibilisi akutishetishe na kufanya usalie katika shida zako.
I said in the morning we read a story about two blind men who were sitting on the road and Jesus was passing.
Nilisema katika ibada ya kwanza kwamba tulikuwa tunaongelea hadithi ambayo watu wawili vipofu walikuwa wameketi kando ya barabara Yesu alipokuwa anapita.
And Jesus was passing.
Na Yesu alikuwa anapita.
They began to shout so that they get the attention of Jesus.
Wakaanza kupaza sauti ama kupiga kelele ili angalau Yesu aweze kuwasikia.
But the people that were with Jesus, but the disciples, they told the two blind men to keep quiet.
Lakini wale wafuasi wa Yesu ambao walikuwa naye wakawaambia wale vipofu wawili wanyamaze.
Demons always want you to stay in your problem.
Mapepo kila mara yanataka usalie kwenye matatizo yako.
And there are people who want you to stay in your problem.
Na wapo watu ambao watataka usalie kwenye matatizo yako.
Don't allow anything to make you to be quiet when you are calling upon the Lord.
Usiruhusu chochote kikakunyamazisha ama kikakufanya usalie umenyamaza wakati unamwitia Mungu.
Refuse to stay in your challenge for years.
Kataa kusalia katika changamoto zako kwa miaka mingi.
Learn to take an action, you'll get a solution to your challenge.
Jifunze kuchukua hatua, utapata suluhu ya matatizo yako.
Church, learn to take an action of your faith, you'll get a solution to your challenge.
Kanisa, jifunze kutenda ama kufanya hatua kwa imani yako, kutenda kitu ili angalau ukapate baraka zako.
Don't sit there and cry.
Usiketi pale na ulie.
Crying has never solved any problem.
Kilio hakijawahi tatua tatizo lolote.
You can cry until your eyes are red.
Waweza lia hadi macho yawe mekundu.
People just know you have red eyes.
Watu watasema tu una macho mekundu, lakini shida itasalia pale.
But the problem remains. You can complain until yesterday, until tomorrow. Nothing will change.
Unaweza ukanung'unika ama ukalalama jana, leo hadi kesho, lakini hamna kitakachobadilika.
Take action, you'll find a solution.
Ila chukua tu hatua, utapata suluhu.
Tap the neighbor like this, tell him, begin to take action.
Guza jirani hivi, mwambie anza kufanya, anza kuchukua hatua.
Find a solution. Tell them, take action, find a solution.
Anza kuchukua hatua, tafuta suluhisho.
Take action, find a solution.
Chukua hatua, tafuta suluhisho.
Stand on your feet.
Simameni kwa miguu yenu.
I've laid a foundation. I'm going to build on it next Sunday.
Nimetia msingi, nitajenga pale Jumapili ijayo.
I'll be telling you more why we need to take actions.
Nitakuwa na kueleza zaidi ya kwa nini tunastahili kuchukua hatua ama kutenda imani.
Why?
Kwa nini?
To demonstrate what I believe.
Ili kudhihirisha ninachokiamini.
To experience the miraculous.
Ili.